There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my dear friends, mko aje? Mimi niko salama, nashukuru Mungu. Despite kupotea, sijaonekana, but now I'm around. Have been busy, mambo hapa na pale, but I'm back and I thank God. Lakini nimeangalia hiyo video ya Senior Dave na kuna kitu I want to share with you here. Na ukiangalia vizuri na ukimsikiliza huyo mama mchawi vizuri, DJ Fred is not in the church. And I want to tell you why I'm telling you this. Na haya yote yanatokana na yale mambo ambayo yalikuwa jana. And I told you people, kile kitu ambacho hawa watu walikuwa in mind, walikuwa nacho ni nini, na aswa walikuwa wanataka kufanya nini. And I told you yesterday, mi nikawaambia kuanzia yule mwanamke mwenye alikuja claiming that ni sister ya DJ Fred, mambo yaliharibika vibaya. And I told you. And mi nikakaa nikajaribu kusema Senior Dave, wewe kwani uoni this is just but a lie? Wewe uoni kwa nini umekaa hivyo? But later nikakuja nikasema no, let's not blame DJ Senior Dave. Manake we may blame Senior Dave, but at the end we came to realize that hata Senior Dave hajui kile ambacho kinaendelea. That is true. Hajui kile kitu ambacho kinafanyika. Yeye yuko tu anajipata mambo fulani fulani yakifanyika, haelewi kwa sababu ya zile uchawi ambazo hawa wachawi wameweza kuinvest kwao. Haya yote yenye yanafanyika saa hii is a continuation ya kile kitu ambacho walikifanya tangu juzi, walikipanga ikapangika. That is why yule mwanamke mwenye jana alitumwa akuja aseme ni dadake Senior DJ Fred, ile alikuwa ametumwa, na nikawaambia vizuri, ile ilikuwa tupaepae time, manake walikuwa wanajua Senior Dave atakuwa na mbio ya kuenda kumwokoa DJ Fred, lakini sasa wakaona kitu nzuri wanaweza wakafanya ili kudistract ile uokozi wa kumwokoa DJ Fred, wamtumie mtu aendelee kumharibia muda barabarani ili zile agenda ambazo wako nazo siendelee. Na ndio hii imeendelea mpaka saa hii, na wamefanikiwa kumuiba DJ Fred. DJ Fred is not in the church. DJ Fred hawa ndio wako na yeye na wameshamchukua. And my people, ikifika hapa hali ni ngumu. Manake kama ulimsikiliza hata Pastor Joshua mwenyewe alisema mpaka tuendee ile soksi na mapema. Kabla ile soksi ijapatikana, hawa watu wataendelea kuharibu akili yake zaidi, zaidi na zaidi. Manake the only thing ambacho walikuwa nacho ambacho kinamconnect DJ Fred na wao ni zile vifaa vya DJ Fred zilizobaki huko, na walikuwa wasitumie hizo vifaa, wang'ang'ane wafanye up and down mpaka wapate DJ Fred mwenyewe. Maana haja yao si eti wamharibu popote pale mahali hapo, haja yao ni wamumalize kabisa. Maana wakimharibu tu wamuache, labda mtaenda kwa waombi. They knew that. Na wanajua Senior Dave ni mtu ambaye ana believe in prayers, lazima atatafuta mapasta wamuombee. Hiyo ni kitu chenye walikuwa wanajua.
That is why wakapanga tena kufanya hiki ambacho wamekipanga. Sasa Senior Dave wako hapo wanajaribu, wanang'ang'ana, lakini haviendi. Unaona gari yenyewe imeshasimamishwa kiuchawi. Gari haiendi mbele, haiendi nyuma, iko tu hapo. Maana wamejua Senior Dave anakoenda, anaenda kumwangalia DCI Fred, na hiyo ndio kitu hawataki. Wanataka mpaka mipango yao ikamilike vizuri. Wakishakamilisha mipango yao, haya, mkae vile mtaona. Hiyo kitu inanisikiliza uchungu sana, na ninakaa nauliza, where hizi vitu zafanyika wapi? Senior Dave, it's high time. My people, I'm not mad. I'm okay. Napouliza hivi, it's high time we arrange ourselves. Kama kweli tunampenda Senior Dave, tukaona tunaweza msaidia vipi, hata kama ni money power, we are going to offer. Hata watu wakijitolea, tuende hapo tupige kambi and we make sure we finish everybody. Kwani kama mtu anakaa anafanya urogi mchana hivi, mi nashangaa, mi nashangaa nakuambia, ninaangalia hiyo video hivi, ninabaki nikiwa yani kinywa changu kiko hivi, nashindwa sasa, hii dunia gani? Unajua watu huwa wanakuja wanasema oh, Wakisii wachawi, ah, ah. Lakini tena niliwaambia hapa siku ingine, hakuna mtu ambaye hapendi mchawi. Hakuna watu ambao si wachawi kama Wakisii. Maana Wakisii hawapendi wachawi. That is why ukisikia amepatikana, chomwa, inaisha. Lakini niliwaambia kuna watu wengine unasikia wanasikia mtu fulani ni mchawi na wanajua. Wanasema hapana, si mchawi, ni daktari. Ni daktari wa kienyeji. Hey, ukisikia hivyo kwisha wewe. Hiyo ni hali ngumu, lakini watu wanatetea tu, wanasema ni daktari. Sasa daktari ndio huyo amekuja kutibu mpaka hali ya Senior Dave barabarani. Huo ni udaktari wa aina gani? Huo ni udaktari wa aina gani? Na watu kama hao wako tu ina community. Ndio sasa community inabaki nyuma, maendeleo inabaki nyuma. There is nothing good that is happening in the community kwa sababu hawa watu wako. Mimi nimeshangaa. Kama nyinyi hamjashangaa kivyenu, lakini mimi nimeshangaa. Mchana kweupe uchawi mchana hivi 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 mchana kabisa. Ai, mimi ile kitu ambacho ninahurumia hapa, yule mtu ambaye ninahurumia ni DCI Fred. Sasa imagine wakichukua, maanake hata huyo mama mwenyewe amesema hamtampata, ni mimi niko na yeye, ameshamchukua. Anyway, let's wait and see. Ile tusikose kumwombea DCI Fred, manake hii hali yenye iko, my friends, ni hali ngumu, ni hali ngumu. Kama mtu anaweza akaroga mchana njia kama hii, which means ndio manake mimi nikaambia DCI Fred, yes it's good tuendelee kuchanga pesa ya kuenda Zanzibar, lakini hata hao wachawi wenye wako hapa au wenye mumechua na yule mzee huko, you make sure kwanza mmejua the secrets they are holding, the secrets that they are holding, msijue ni gani. From there make sure you do away with hawa wenye munaona before muende kwa mavingumu. Seriously?
Sijui kama am I communicating anything ama kuna mtu mwenye anasikia kile kitu ambacho ninazungumza ama watu hawasikii. Mbona tusianze na hawa wenye tumeona? Maana mimi niliambia Senior Dave tu na mapema, huyo mzee mwenye ako hapo, yule mzee ni msikina tena mbaya, anafaa kwanza amalizwe, yani make sure from there hiyo territory yake, hiyo nyumba yake, manake nyumba yake ndio imekuwa ikitumika tangu kitambo, mpaka Njagi akishikwa alikuwa amewekwa hapo. Kuna huyu babake Kavue alikuwa hapo, na yote hayo Bravo ndio wanawaleta hapo tangu Chorea. Chorea alikuwa anapeleka hapo mpaka sasa hivi bado Bravo anapeleka watu hapo, which means that house has a very big secret ya yule mzee, yule mchawi mahali DJ Fred alienda kushika ukichaa hapo. That house needed to be burned down. That's when kutaanza kukaa na peace. Manake since tuanza kuexperience mambo ya wachawi na criminals na akina Bravo, yaani ni nini ambacho kimefanywa kutoka upande wa Senior Dave kwenda kwao? At least unaweza ukafanya ukasema hiki kitu ambacho kimefanyika saa hii kinawastua ni nini? My friends, there is nothing. Hakuna. Sasa wako hapo despite the effort ambayo timu Senior Dave inaendelea kuput on, but wale upande ule mwingine wanakaa hivi wanacheka, wanasema there is nothing you are doing, there is nothing you are doing. Tuko hapa na tunaendelea kunawiri na tunawakoroga kila siku. Hey.